Naitwa Anton Sangeda, mimi ni mkuu wa idara ya sayansi ya wanyama, ukuzaji viumbe maji pamoja na nyanda za malisho. Leo tuko hapa na wageni kutoka Jimbo Katoliki la Tanga. Ni wageni ambao kimsingi wamekuja kutembelea chuo chetu wakitaka kujifunza hasa kuhusiana na masuala ya kilimo kwa ujumla wake, kuanzia vipando, wanyama na utunzaji wa mazingira. Kimsingi kabisa wageni hawa wana mradi ambao wanauanzisha katika Jimbo Katoliki la Tanga ambao ni sekondari ya vijana wa kike na wa kiume, ambao ni sekondari ambao wanapenda iwe mfano kwa nchi hii kwa ajili ya kujifunza kwa vitendo kilimo katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo katika kuanzisha mradi huu wameona ingekuwa ni vema wajifunze kwa eneo hili la chuo kikuu cha kilimo ili waweze kupata kujua ni mambo gani muhimu wanapoanzisha sekondari yao. Vijana wanaweza kujifunza kwa kushirikiana na chuo hiki cha Sokoine cha kilimo. Kwa hiyo tumewapokea wageni hawa na wameweza kujifunza na kwa kweli wamefurahi na wanaona kwamba ushirikiano huu unaweza ukaendelezwa ili awalau dhana hii ya kilimo iweze kufikishwa vizuri zaidi kwa vijana wadogo, waweze kuwasaidia familia zao, lakini pia waweze kuwa wataalamu wa kilimo, kuendeleza utaalamu wa kilimo katika nchi yetu.
Naitwa Padri Gerard Theodore Kabarega, natokea Jimbo Katoliki la Tanga. Kule Tanga tuna mradi ambao tunataka kuanzisha wa shule ambayo itakuwa ni kwa ajili ya wasichana na wavulana, lakini tunataka shule hiyo iwe kidogo ya kipekee katika maana kwamba katika hiyo shule kutakuwa na mafunzo ya vitendo, watu kuweza kujifunza na kupata elimu ya vitendo. Kwa hiyo ambayo itaweza kuwasaidia kuweza hata kujiajiri wenyewe hata baada ya masomo ya sekondari. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vizuri katika hiyo shule pia tuwe na sehemu mojawapo ya kilimo. Katika hiyo sehemu ya kilimo wanafunzi waweze kujifunza masuala ya kilimo na iwe chini ya uangalizi wa chuo kikuu cha kilimo, ili waweze kujifunza mambo mengi sana ambayo yanahusu kilimo. Yatawasaidia wao kwanza, wanaweza wakapata hamu baadaye kujiendeleza katika masomo ya kilimo, lakini zaidi sana pia kwa sababu wanafunzi wengi watakuwa wanatoka katika maeneo ambayo wazazi au ndugu ni wakulima, ile elimu itaweza kuwasaidia wao kuweza hata kuwafikishia kule nyumbani na kuweza kuwasaidia katika kilimo ili waweze kufanya kilimo cha kisasa. Lakini zaidi sana hata wao wenyewe baada ya kumaliza masomo yao, wale ambao hawataweza kuendelea na masomo, basi ile elimu ya kilimo iweze kuwasaidia waweze kujiajiri wenyewe na kuweza kujiendeleza na kuweza kuishi kwa kutumia njia za kilimo. Kwa sababu mazingira ya kule yanawasaidia sana. Kuna sehemu nyingi za mashamba, kuna bustani, kuna maji, kwa hiyo ardhi ipo ya kutosha. Kwa hiyo wao wanaweza wakajiajiri. Kwa hiyo tukaona kwamba pamoja na elimu ya sekondari ya kawaida, lakini kuwe kuna ujuzi zaidi ya elimu ya sekondari. Kwa hiyo tumekuja hapa kuja kuongea na chuo, uongozi wa chuo, basi tunashukuru sana kwamba ametukaribisha vizuri. Tumejifunza mengi kwa kweli, tumejifunza kuanzia upande wa kilimo, lakini vile vile pia upande wa ufugaji wa samaki, ufugaji wa ng'ombe, ufugaji wa kondoo na mbuzi, na mazingira yote ambayo mifugo inahifadhiwa, lakini zaidi sana pia maeneo ya malisho na utaalamu ambao unatumika. Tunaamini kabisa kwamba tukifanya makubaliano nao na wakaweza kusimamia katika sehemu hiyo ya kilimo na kuweza kuwapa wanafunzi mafunzo mbalimbali, basi itaweza kuwasaidia wao na jamii inayowazunguka katika shughuli za kilimo na hata kujipatia mahitaji yao kwa njia ya kilimo.